Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Mi nashukuru Mungu. Ile siku ya one on one on Monday nilikuja hapa maombi. Kuna kazi nilikuwa nimeapply ya usub chief. Sasa the same same day jioni ndio tukaanza kupigiwa simu na mume wangu. Mume wangu akaulizwa na mtu, kwani hukutuambia bibi yako aliapply kazi? Sasa kuna sub chief mwenye alipiga simu usiku akasema, nimeona jina ya mtu hapa mwenye sijui, anapigia bwanangu, mbona huku niambia bibi yako ameapply kazi? Hii jina karibu niitupilie mbali, lakini nimeiconsider. Sasa nilikuwa shortlisted in short. Natamani tu utamke jambo, nikienda interview nipokee hiyo kazi.
Wanangu wanaongoza.
Amen.
Nenda uongoze.
Amen. Na pastor pia jambo moja, pole, ningeomba Mungu wako na Mungu wa Pastor Ezekiel, naona ukibariki watu na watoto, na ningependa unibariki na mapacha watatu. Niko na huyu mmoja, ningependa unibariki na watoto siku ya leo.
Watatu.
Amen. Yeah, watatu.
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 Pamoja.
Yes. Hilo ni ombi langu, nimeomba hilo ombi for a year, sijapokea.
Ukiona nikibariki watu hapa.
Nalia, nimeenda hospitali nikaambiwa ati niko na fibroids. Yeah. Sasa nimekuwa niki overbleed. Hiyo siku ya one on one tukio, ni Pastor Dennis aliniombea. After that day I bled, nilibleed kabisa. Yeah.
So kuna huyu mtoto.
Huyu tu ndio niko naye na tamanio langu ni nipate watoto. Na ningependa.
Anisalimie, nenda uzae wanaume wawili.
Amen.
Ezekiel na Gilak.
Amen.
Na ufanye uchaguzi wakiwa kwa tumbo ni Sarah ama Jacqueline.
Amen. I receive in Jesus name.
Nenda uzae.
Amen.
Ufunguliwe na uzae.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Wenzako wanakuja kesho.